Ambayo inatakiwa kujengwa. Leo Libasse Gueye amekuja kwenye mechi ya kwanza tu tayari unamwona ni mchezaji ambao ana impact kubwa ndani ya kikosi cha Simba kuliko wachezaji ambao wamekaa msimu mzima. Kwa hiyo Simba hawana kikosi cha kwenda robo finali msimu huu, kwa sababu timu zote zinazoshiriki Champions League kwenye kundi lao tayari zimeshamfunga Simba. Kwa hiyo hii ndio Simba ambayo yenye rekodi mbovu zaidi duniani kwenye mashindano ya Champions League. Toka Murtaza Mangungu amechukua Simba, msimu ambao Simba kashapata matokeo haya. Serikali isiingilie kuchinjwa kwangu na nikachinjwe taifa pale Mkapa.
Watu wote waone.
Watu wote washuhudie nikichinjwa pale na mashindano ya Champions League.
Ndio hii.
Ndio Simba hii. Simba hii ndio imepigwa tano na Yanga. Simba hii Yanga amechukua makombe 10 kwenye mkono wao, ya hapa kwenye 11 kwenye ardhi ya Nyerere.
Ndio. 11, 11.
Yaani kama tutampiga Farao pale, basi motivation itakatoka na pale na uhakika wa 70% Yanga anaweza kwenda kuongoza ligi. Kwa hiyo hii ni kujenga gorofa 100 bila kutumia lifti na kupeleka vifaa.
Kabisa.
Hilo linawezekana.
Yaani watu wanaenda.
Ikiwezekana wamtengenezee Murtaza kumbukumbu ya kufanya vibaya zaidi kwenye mashindano ya CAF Champions League pamoja na Ligi Kuu Tanzania na FA. Tutashika hata mapango ashikwe siku hiyo. Farao yeye atishwe kwenye nje ya uwanja. Sio mechi ya gamba mpira miguu.
Ngoja kwanza, yaani mumsikie mapanga kwanza mumtishe.
Ikiwezekana, ingawa sio jambo zuri, lakini tunaweza tukanga. Wote tunajua kabisa kama janti wa kundi ni Esperance de Tunisia.
Ndio.
Alafu tumuondoe huyo kwenye kuingia robo finali akiwa na alama 5, tumweke Simba ambaye hana alama hata moja. Tumwache Stade Malien ambaye anahitaji alama 3 kwenye michezo mitatu. Soka limemshinda Jonathan Sowah brother.
Limemshinda?
Limemshinda sana. Yaani Simba ana kazi kubwa kusuka kikosi.
Akavaa kamba.
Nilisikia kuna baadhi ya mashabiki na wanachama Yanga wanazungumzia mtu fulani kuvaa kamba katika maeneo fulani. Hiyo tusende nayo hizo mila na desturi za watu. Tudili na National Ahly, hii ndio timu ambayo
Hiyo sura ni ya Makonde Mudi Makawila. Makonde mkorofi kupita wote. Alafu wewe na Miraji leo mmepiga raba zinazofanana. Kwani imekuwaje?
Alafu tumekula nini hizi? Kwa kupandia ndege hivi Chagamba tena.
Alafu mmekula. Imekuwaje? Mmeambizana nini?
Finance tuna for life ndugu yangu.
Mbona kama vijana sasa hivi kama
Ukizungumzia finance unazungumzia dubana kubwa ambayo lina wadau maelfu na maelfu. Watu wanatusupport Chagamba, lazima hata appearance zetu zizungumze Chagamba.
Au sio?
Ukaona kaa kwenye kioo cha finance alafu unatembea barabarani lazima kidogo wadau wanatusupport Chagamba. Yaani mtu akikuona kisi kile anachokifanya ndaa jamaa kweli saluti sana.
Ndio.
Kwa hiyo tunahitaji pia kutengeneza appearance.
Bwana vijana leo wameamua kufanana bwana leo.
Hata kama tunaenda Karume 3000 5000 na
Yaani mkopeshana naye kati ya jezi ya United juu.
sasa jana sikafumua, sasa hivi waanza vizuri. Yule kocha wao Mangu. Arsenal makatiliwa jioni. Mimi napenda Arsenal afungwe tu. Sio kwa hiyo basi tu.
Unapenda?
Mimi ni Barcelona lakini si kwa nini Arsenal na kelele nyingi Arsenal. Wana kelele sana.
Pale Uingereza wewe timu una.
Jana nimeona kama United ananivuta vuta. Huyu mwalimu mimi timu yangu Barcelona, FC Barca mwanangu. Mimi bana Barca na skafu nyumbani na lile tambara lile la bendera Barcelona lile. Siku tutalipiga lile. Ngoja subiria tu kwenye hatujafanya vizuri Champions League lakini kitokea siku tunapiga Champions League mtugo tatu na hata niona siku hiyo nimejifunika lile.
Hatari.
Sasa hivi natafuta jezi ya Lamine Yamal ile. Ni apige.
Nambari 10 mgongoni. Sema yule dogo kuvaa viatu vya Messi bado sana.
Asa na miaka mingapi Chagamba?
Bado. Yaani kwa vile alivyo vile.
Miaka atakuja.
Hata Messi akaanza vile bwana.
Lamine Yamal. Chagamba mtu kachukua yule na miaka 17 bwana, Messi kafanya hivyo, kama mtu ana rekodi zake, twende huko. Huko usinipeleke bwana. Lamine Yamal kaba yule na miaka 17. Anakuwa mchezaji bora wa mashindano ya Ulaya, Lamine Yamal. Messi kama mchezaji bora wa Copa America na miaka 24. Tuondoke huko bwana. Kwa kila mtu ana rekodi zake. Siwezi kuacha kusifa anachokifanya Lamine Yamal kwa sababu kuna Lionel Messi ni jinamizi, hiyo inaeleweka.
Yaani ile namba pale tu.
Wewe unamfananisha Lamine Yamal na goti rafiki yangu.
Yaani mimi ile namba tu nimemtwisha tu.
Sasa
Nikamwangalia kijana ni kama huyu ana miaka 100 bado.
watu wenyewe si hamna sasa hivi.
Watu kweli hakuna sasa hivi.
Watu wenyewe sasa hivi kwa hiyo pale talent kama ile lazima uitengenezee kidogo mazingira ya kuibeba kwenye unaibeba kisaikolojia of course.
Una brand ili ionekane kwamba
Kwa saizi Lamine Yamal ukimpa jezi namba 10 anaona picha ya kina Rivaldo, ya kina Lionel Messi, kwa hiyo na yeye anakuwa na motivation ya kujua kwamba hii namba nina kazi kubwa ya kufanya.
Anajua njia ya kupita ndio hii.
Unaona? Jana kapiga acrobatic moja kali sana, analala Lamine Yamal. Tuondoke huko, turudi huku bana kwenye watu wanakovaa nani huku.
Tena mbali ile imepigiwa huku. Wakavaa nini?
Si mila na desturi, kamba za mila na desturi Afrika.
Wewe umemwona mnyama?
Mnyama nimemuona na Simba wana kazi ya kujenga timu Chagamba, huo ndio kweli. Wana kazi ya kujenga timu sababu hata ukiangalia kocha chao, wamejenga lakini sio kwenye level za kushindana Afrika kwa sasa hivi.
Ile haijajengwa ile.
Hata ukiangalia wachezaji waliowasajili wamekwenda kuwa regular starter moja kwa moja kwenye kikosi, tena kwenye mchezo mmoja tu. Simba amesajili wachezaji ambao hakucheza mchezo hata mmoja wa ligi, lakini kwenye mchezo wa Champions League umeona amekwenda kuingia kwenye kikosi cha kwanza na kwanza moja kwa moja. Kwa hiyo tafsiri ya haya manake inaonyesha kuwa kuna wachezaji ambao wako Simba lakini hawajafika kwenye ile level ya kushindana Afrika ambayo Simba walikuwa nayo au wanahitaji pia kurudi katika hiyo rhythm ambayo walikuwa nayo. Kwa hiyo unaona kwenye mazingira yao unamwangalia mtu kama Clatous Chota Chama, unaona Mpira Chagamba mtu awe hajui mpira. Yaani ukiwa unacheza mpira vizuri, baadaye haui haujui mpira, lakini mwili wenyewe unazungumza kwamba sasa mpira unatoka kwenye ile sehemu kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ukimwangalia Clatous Chota Chama, yani soka lenyewe linaeleza kwamba Chama sasa ametoka pale ambako alikokuwa anakwenda sehemu nyingine, na hii sehemu hata ukiwa uko balozi, kuna muda unatakiwa unyanyue mikono kwa sababu umri haujai kubishana na mtu.
Ukimaanisha kwamba kwa umri wa Chama sio kimashindano.
Of course, yani of course, na kwenye mechi kama zile za kishindani kama ile, una experience, una vijana mbele na miaka 23, 24, wana vijana nyuma na miaka 30 ndio mzee, lakini 28, 25 mpaka 20 kuja nyuma. Kwa hiyo una kazi ngumu sana Chagamba. Kumwangalia kiungo experience jinsi anavyotembea kwenye ile zone ya uwanja Chagamba, unaona balaa na kuna yule mtoto mmoja wa Diarra yuko kushoto huku, jinsi anavyochukua maana kokota na dribble, anaangalia hapa kwenda kuweka mpira. Kwa hiyo unatakiwa kutengeneza timu yenye wachezaji ambao wana uwezo, lakini pia age lazima izingatiwe Chagamba. Hatuwezi kuacha kuheshimu kitu ambacho kinatoa tafsiri kwenye mchezo wa mpira kadri umri wa mtu unavyokwenda. Kwa hiyo ukisema leo utukane umri, yani useme umri sio chochote, no brother, unajidanganya. Cristiano Ronaldo leo hawezi kukimbizana na Mbappe tena kwenye mechi za ushindani, lakini ukizungumza brain ya mpira ya Mbappe huwezi kupata hata nusu ya Cristiano Ronaldo aliyokuwa nao. Lakini kwa nini Ronaldo leo anakuwa yuko chini ya Kylian Mbappe? Kwa sababu Mbappe ana ile brain alionayo, lakini ukichukua umri wake huwezi kumkopea na Cristiano Ronaldo tena.
Bado ni changa na inakuwa.
Kwa hiyo Ronaldo ameheshimu umri, ndio maana unamuona ametoka Ulaya amekwenda Uarabuni. Lionel Messi ameheshimu umri, ametoka Ulaya amekwenda Amerika. Kwa hiyo age inazungumza hapa, kama GOAT wa duniani Lionel Messi anaona kabisa kwamba age nilionao saizi, wacha nikacheze Marekani, lakini nitakuja kuweka energy yangu kwenye kushindana kwenye mashindano ya kombe la dunia pamoja na Copa America. Kija huku maana yake mashindano yale ya Marekani yanamfanya Messi asitumie energy nyingi sana kwenye kucheza. Kwa hiyo anakuwa kama tuseme kama warm up ya kuelekea mashindano ya dunia yanapokuja au mashindano ya Copa America. Kwa hiyo anatunza energy, ni ujanja kutunza energy, lakini leo Ronaldo ingeendelea kukaa Ulaya, leo Messi ingeendelea kukaa Ulaya, wasingekuwa wanafanya vizuri kwenye timu, kudhalilika, na wasingekuwa tena wana energy ya kwenda kutumikia timu zao za taifa kwenye ubora ule ambao unauona.
Kungekuwa kuna kudhalilika.
Kwa hiyo kuna muda ukifika unahitaji kujua umri wangu unahitaji kitu gani kwa muda huo. Huwezi kushindana na umri Chagamba.
Ngoja kwanza, ukimaanisha kwamba kama Msimbazi wamechapia kumrudisha Chama au
Of course, yani umri wake Chama hawezi kuleta ushindani ule, watu wanaweza kuzungumza rekodi za mchezaji. Yes, hata Emmanuel Okwi ana rekodi kubwa sana Simba Sports, lakini leo unaweza kupata tena huduma Emmanuel Okwi yule kwenye Simba Sports?
kama ambavyo ulikuwa unaipata zamani.
Huwezi kuipata kwa sababu umri wenyewe unajizungumza Chagamba. Kwa hiyo Chama ana brain kubwa sana mpira, anaweza kucheza kwenye timu hizi, labda unacheza na Singida, tuseme unacheza na Mbeya City, unacheza na Mbeya Kwanza, si unacheza na Watufudenge, labda unaweza kidogo kumuona, lakini mechi za ushindani za klabu bingwa Afrika Chagamba, hata hao wachezaji vijana tunaowasajili bado wakenda kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika wanakutana na ushindani, unaweza ukasema wazee. Sasa leo unamchukua mtu ana miaka 40 tena kwenda atakupa kitu gani kule? Ndio maana tuliachana na Khalid Aucho, sio kwa sababu alikuwa amekwisha, hapana. Tuliheshimu umri kwa Khalid Aucho. Tukaona sasa Khalid Aucho anapaswa kucheza mashindano ya sema kwenye level ya kawaida, standard ya kati. Ukimpeleka tena kwenye standard ambayo leo Max Nzengeli anakwenda kustruggle na umri wake na kiwango alichonacho, utakwenda kumlaumu tu Khalid Aucho, utaendelea kumlaumu Shomari Kapombe kwa sababu Kapombe anakimbizana na nani? Anakimbizana na Diarra brother, fundi wa upande wa kushoto wa Esperance de Tunisia.
Mbona fundi wa kawaida tu yule.
Yule Rasta wa kawaida yule.
Mbona sijaona maajabu yake yule?
Sio kawaida mtu, sio ile tu.
Yaani kwa sababu ya ile moja alomkimbiza.
Ndio alikuwa mwiba mchungu sana upande wa ushambuliaji wa Esperance, kulia kulikuwa kumekufa kabisa. Ukiangalia yule nani wanaitwa nani, wana mshambuliaji wao yule, hukumuona kabisa akipata huduma siku ile. Yaani mashambulio Sowah.
Jonathan Sowah. Nani wa kwao yule kule?
Expense na Jonathan Sowah.
Nikajua mshambuliaji wa upande huu huko.
Chagamba kwani hauna umekuka au?
Nilijua mshambuliaji wa upande huu.
Jonathan Sowah yule boxing. Soka limemshinda Jonathan Sowah brother.
Limemshinda.
Limemshinda sana. Yaani Simba ana kazi kubwa kusuka kikosi cha Gamba. Yaani ukiangalia hata upande wa Shomari Kapombe unahitaji dawa. Yaani wana maeneo mengi ambayo kama mwana Simba anajua football na anahitaji kuzungumza mpira wa kweli kabisa, anajua timu yao ina maeneo mengi ambayo inatakiwa kujengwa. Leo Libasse Gueye amekuja kwenye mechi ya kwanza tu, tayari unamwona ni mchezaji ambao ana impact kubwa ndani ya kikosi cha Simba kuliko wachezaji ambao wamekaa msimu mzima. Kwa hiyo timu ya namna hiyo iangalie vizuri sana, maanake hiyo timu ina mapungufu kwenye eneo la wachezaji, huwezi kulikataa hilo. Kwa hiyo wanatakiwa waitengeneze hiyo sehemu, wasirazie damu, kwa sababu mpira unachezwa kwa mipango. Management ya Simba iwekeze kwenye kutafuta wachezaji wenye vipaji, alafu vijana waende wakaisaidia Simba kwenye mashindano ya Afrika.
Lakini tunazungumzia Simba ambayo sasa hivi bado iko kwenye mashindano na dirisha huenda likafungwa hapa muda sio mrefu sana. Tuzungumzie hiki kilichopo Msimbazi.
Kilichopo sasa,
Wanaamini kabisa kwamba kama wanapata pointi 9 kwa mechi zilizobakia wanaweza wakaiona robo finali. Wewe unaamini kwamba ni kweli wana uwezo wa kufanya hivyo?
ukienda kwenye takwimu za football, ndio maana wanasema hakuna neno impossible.
Lakini ukiangalia tafsiri ya Simba inavyocheza na wapinzani wao alama walizonazo, serious Chagamba. Yaani leo tungekuwa watu ajabu kama penti 7 alizonazo Stade Malien ingekuwa nazo Simba, alafu tusimtabirie kwenda robo finali ya mashindano ya Champions League msimu huu. Kwa hiyo alama alizonazo Esperance de Tunisia angekuwa nazo Simba, watu wangetushangaa kama tusingemtabiria Simba kwenda robo finali. Kwa hiyo nafasi ya kwenda robo finali kwenye kundi lao, kwanza asilimia 80 ipo kwa Stade Malien kwa sababu ana alama 7, lakini asilimia nyingine 60 zipo kwa Esperance de Tunisia mwenye alama 5, lakini asilimia nyingine 50 mpaka 45 zipo kwa Petro.
5. Petro.
Yaani Simba ana asilimia 20 tu ya hiyo ambayo tunazungumza kwenye soka, chochote kinatokea, lakini ukienda kwenye uhalisia Simba hawana kikosi cha kwenda robo finali msimu huu, kwa sababu timu zote zinazoshiriki Champions League kwenye kundi lao tayari zimeshamfunga Simba Kama kuna timu nyingine imepoteza mechi 3 kwenye mashindano ya Champions League, mimi kumbukumbu hiyo sina msimu huu.
Asilimia 20. Kinaweza katokea. zote.
Ndio timu ya kwanza kwenye historia ya Champions League 1964 ya Simba Sports toka Champions League ilipoanzishwa 64, Simba akaja kuingia hapo katikati. Simba kucheza michezo mitatu bila alama. Kama kuna rekodi hiyo ya Simba ishakuifanya ya Simba wenyewe.
Yani ya Simba wenyewe.
Kwa hiyo hii ndio Simba ambayo yenye rekodi mbovu zaidi duniani kwenye mashindano ya Champions League. Toka Murtaza Mangungu amechukua Simba, Simba kwenda kutengeneza rekodi mbovu za mashindano ya ndani na mashindano ya Champions League.
Ndio hii.
Ndio Simba hii. Simba hii ndio imepigwa 5 na Yanga. Simba hii Yanga amechukua makombe 10 kwenye mkono wao, ya hapa kwenye ardhi 11 kwenye ardhi ya Nyerere Simba ana taji.
Ndio. 11, 11.
Simba hii imefungwa mara 6 na Yanga Afrika. Simba hii imekwenda kupoteza michezo mitatu ya Champions League. Kwa hiyo ukichukua Simba yenye rekodi mbovu zaidi ambayo kama wana Simba wanahitaji kuwa na kumbukumbu, wanaweza kujenga kisanamu, basi wamjengee kisanamu cha kumbukumbu mbaya Murtaza Mangungu Mginde ule.
Yaani na kwa nini wakamwekea kisanamu Murtaza Mangungu wasiwawekee wachezaji ambao wameifanya ikawa hivi?
Kila kitu kinaendelea kwenye management cha Gamba. Ndio maana leo aliambiwa Bartomeu kwamba tengeneza vijana Barcelona sasa hivi sio ya kuokota okota wachezaji na waleta. Bartomeu akarudi La Masia akapata vijana kadhaa, akaenda kutafuta pia mixer wachezaji vijana pia. Unaiona Barcelona wanafanya nini. Kwa hiyo nafasi ya kutengeneza timu yenye ushindani, future ya kwanza inaanzia kwenye uongozi Chagamba. Hakuna mchezaji anayekuja kwenye timu bila kuskautiwa, bila kutafuta. Kwa hiyo wewe mtafutaji unao nafasi ya kubadilisha kilichopo. Kwa hiyo kwenye hili Murtaza Mangungu lazima atengenezewe tuzo. Bwela rafiki yangu.
Baya.
Gamba vipi bwana?
Mwamba mwenyewe aamini kama yuko pembeni.
Umeelewa sijui?
Ndio.
Kwa hiyo Simba Sports wana kazi ya kufanya kwenye management yao.
Ndio.
Ikiwezekana wamtengenezee Murtaza kumbukumbu ya kufanya vibaya zaidi kwenye mashindano ya CAF Champions League pamoja na Ligi Kuu Tanzania na FA. Yes Chagamba, kama kuna mwana Yanga ana dua lolote ambalo anahisi akisoma Mungu anamkubalia, tumuombee afya njema na umri mrefu Murtaza Mangungu na aendelee kuwa kiongozi wa Simba.
Kwa nini mnataka muombe?
Tutakula sana asali na maziwa.
Yaani mbona nyewe kama mnataka kummezesha sindano mzee wa watu?
Hapana, na Mungu amjalie katika uchaguzi ujao wa 27, Mungu amjalie ndio aweze kupita tena. Yes, kwa sababu umesikia kuna mashabiki wa Simba influencers wamesema Mangungu ni kiongozi mzuri, hana shida. Na nilikwambia Chagamba, misimamo ya kukataa pochi kama Makawila kwenye nchi hii, watano hatufiki. Changanya Simba na Yanga, mashabiki watano hatufiki.
Sogea kwa hapa afu.
Makawila peke yake ndo anaweza kukataa na safari ya ndege akatembea na miguu. Mimi peke yangu ndo naweza kukataa safari ya ndege nikatembea na miguu. Kama namuona huyo wa safari ya ndege hana kitu cha maana ambacho anataka kufanya dhidi ya Yanga Afrika. Ukiona mimi nimekaa na mtu niko closed naye, basi huyo mtu kama shabiki wa Yanga Chagamba, hapo sijapata maslahi.
Ati?
Kwanza Yanga, maslahi hakuna anayekataa, lakini kwanza Yanga Afrika lazima itangulie mbele. Kama kutatuka mwana Yanga leo angenifuata akaniambia Makawila milioni achana na Romain Folz, nikamwambia akili zako ni mbovu sana. Thamani ya furaha yangu mimi ni zaidi ya hiyo pesa unaweka mezani. Kwa hiyo ukuwa na mashabiki, kuwa shabiki wa namna hiyo Tanzania, kama tukufika watano basi itakuwa ni ghaibu anayejua Mungu peke yake.
Na kwa nini unahisi kwamba amfiki watano?
Mashabiki wengi wa Tanzania hawana misimamo katika kusimamia kitu ambacho wanaona kina faida kwenye msimu yao inapokuja jambo la kifedha. Ndio maana unakuta leo yule yule aliyekuwa anamsema fulani kesho anakumbatiana naye. Yaani wale mashabiki wenyewe tu ukiwaangalia body language zao na sura zao unaona kabisa sasa hivi wameshaacha kufikiria kuijenga Simba Sports Club, wanafikiria
Stomach.
matumbo yao. Inaitwa stomach.
Ndio, stomach.
Umenipa tayari Kikristo iko.
Hicho Kikristo.
Kumbe tumbo ni stomach.
Stomach.
Nashukuru na napata English course.
Kwa watu wanasikilizia matumbo.
Wanasikiliza stomach kuliko mafanikio ya klabu yao.
Ndio.
Na hawa sio wapo Simba, hata Yanga wapo wengi sana.
Hata anga mnao.
Ndio maana nikakwambia ukitafuta watu wa namna hiyo, ukipata watano Basi hiyo ni ghaibu, anajua Mungu tu. Mashabiki wengi hawana misimamo.
Wanaweza wanahusikaje hawa na hicho unachokizungumza?
Propaganda Chagamba, propaganda ni kitu ambacho kinaendesha vitu vingi sana duniani.
Ndio.
Dunia sasa inaendeshwa kwenye mfumo wa propaganda, Chagamba. Ndio maana unakuta mtu anaweza kuandaa backup ya watu wanaomsifia hata kama anafanya ujinga. Lakini hawa ni watu wenye mioyo hiyo ya kutegemea kwamba wewe ukiwa unasema chochote kwa kusifia Yanga ndio unakuwa shabiki wa Yanga. No, Chagamba. Kuwa shabiki wa Yanga ni kuelezea yale mazuri ambayo wanafanya viongozi, lakini siku anapoteleza kutafuta lugha nzuri ya kuzungumza na viongozi wako wakafanya mabadiliko ya jambo fulani. Kila siku nitaendelea kurudia hivyo hivyo jambo la Romain Folz. Wewe simu nilizopokea mimi Chagamba, kama ingekuwa mtu ambaye ana msimamo chana nalo ile mechi ya pili tu.
Ushatukana sana.
Watu walishangaa, ndio shabiki wa kwanza kuacha kufurahia dabi kufikiria kuhusu kocha. Tumeshashinda dabi, wewe kichaa unaongea kitu gani? Kamba jamani, nilisema hivi, wana Yanga kokote waliko wana haki ya kucelebrate ushindi wa kumfunga, lakini wakati tuna celebrate ushindi huu turudi tena ndani kama wana Yanga, tukakae kikao cha kujifungia kwenye godown kama vile watu walivyokuwa wanabandua logo.
Tufikirie.
Tukae ndani tufanye vikao vya ndani. Romain Folz anatufaa kwenda kucheza na National Ahly leo na Pyramids. Maana ndo tunafikiria kwenda kukutana na hao watu. Wako wana Yanga wachache sana walinielewa, lakini wengi walipokea, nilipokea simu nyingi sana.
Walikuelewa.
Nyingi sana kwa baadhi ya viongozi wadogo wadogo wale na nini, lakini viongozi wangu wakubwa Young Africans wakanipa moyo, wakasema hili jambo tutalifanyia kazi. Kwa hiyo ukiwa na msimamo wa namna hiyo usitake kukubalika na kueleweka haraka. Hiko ndio kinachowashinda wengi sana
Simba ana mechi mbili nyumbani hapa na Watwanga, Esperance de Tunis anakufa goli 3, afu Petro anaenda kufa goli 1 nyumbani kwake, alafu Stade Malien akija hapa anakufa 4-1.
kwenye maisha Chagamba.
Anafuzu kwenda.
Mimi na wewe sasa hivi kwa hesabu hizo tunaweza kuwa na matajiri kuliko Bakhresa kwa hesabu hizo piga hizo, kwa sababu kwa Mungu hilo sio kubwa, hilo kwa Mungu sio kubwa.
Sio kubwa.
Lakini tulizungumzia hilo kwenye utafutaji wa leo, mimi na wewe tumzidi uchumi Bakhresa, zungumza kwenye utafutaji, ndio mfano yuko ulichokitoa. Yaani leo wakati makundi yanapangwa, wote tunajua kabisa kama janti wa kundi ni Esperance de Tunisia.
Ndio.
Alafu tumuondoe huyo kwenye kuingia robo finali akiwa na alama 5, tumweke Simba ambaye hana alama hata moja. Tumwache Stade Malien ambaye anahitaji alama 3 kwenye michezo mitatu, tumweke Simba anahitaji alama 9 kwenye michezo mitatu. Wanaweza kufika Simba. Lakini hii ni kujenga gorofa 100 bila kutumia lifti na kupeleka vifaa. Hilo linawezekana.
Yaani watu wanaenda kwa miguu juu.
Yaani gorofa 100 afu unajenga kwa kutembea kwenye ngazi mpaka upeleke zege kule gorofa 100. Usitumie crane zile wala lift. Ndio ujenzi huo ambao Simba wanafikiria kujenga.
Basi maana yake haiwezekani.
Impossible hakuna kwenye football, inawezekana.
Yaani Makawila mtu atembee kwa miguu anapeleka simenti floor ya 100 juu.
Sio anapanda tu Kilimanjaro ile kodi anaweka kila siku. Watakwenda, lakini itachukua muda gani? Kwa hiyo inawezekana ndoto alizonazo Simba labda tuwape misimu 10 ndio anaweza kuzikamilisha kwenye kundi hili msimu huu. Simba Sports Club amepata matokeo mabovu zaidi kwa kupata kwenye historia yake kwenye mashindano ya Champions League. Unamtabiriaje robo finali kwenye mtu wa namna hiyo? Wachambue wa mashabiki wao, wachambuzi. Simba Sports ndio rekodi yake mbovu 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 zaidi kwenye ushiriki wa mashindano haya ya Champions League. Miaka yote toka 1936 mpaka leo. Kama kuna msimu ambao Simba kashapata matokeo haya, serikali isiingilie kuchinjwa kwangu na nikachinjwe taifa pale Mkapa Stadium.
Watu wote waone.
Watu wote washuhudie nikichinjwa pale kwa kuongea uongo.
Kama
Nasema hivi, kama Simba alishakupata matokeo mabovu ya aina hii kwenye mashindano ya Afrika, nikachinjwa National Stadium pale na serikali, niko radhi katika hili. Kwa hiyo rekodi mbovu hii ulionayo unaipata katika kundi ambalo una Stade Malien na alama 7, una Esperance de Tunisia, una Petro Atletico ambaye anafikiria sasa kwenda kuvuna alama 3 kwako pale nyumbani ili akae na alama 7 na yeye kama Stade Malien. Sasa kama unaongea kitu gani bwana? Leo Stade Malien anapinduka na Petro Atletico. Petro anahitaji zile alama 3 alizopoteza pale Mali, akazivune na yeye pale kwake. Akishazivuna zile 3 na kwa na 7 anamfikiria mnyama, msubiri pale mnyama. Hiyo kinachimbika hapa masiala hiyo.
Hatari.
Mashabiki washatangaza ni bure mechi ya Simba Sports pale na Petro Atletico. Hakuna kiingilio. Mnyama atakwenda kuchinjwa tena pale, watu waweke hesabu zao vizuri.
Mbona kama unamtisha huko?
Hesabu zipo katika kundi la Yanga Afrika bana, hesabu hizo za tukiwaki za nini?
Hesabu zilizopo kwa Yanga Afrika ni kwamba Al Ahly anakuja hapa.
Kila mtu ashinde mechi za nyumbani. Kila mtu ashinde mechi za nyumbani ndo nyumbani ndo hesabu. Atakayemfunga kama alivyosema, kama atakayembabua Al Ahly mechi yoyote ile anakwenda na Al Ahly katika robo finali. Kwa hiyo kazi iliyobakia Yanga Afrika ni wazee wa Zanzibar kutengeneza sauna vizuri.
Moja. Ndio.
Wachezaji akina Dickson Job akenda akapigwe sauna vizuri, lakini baada ya hapo vifungo vingamuzi kwenye kila eneo la visiwa vya Zanzibar na Pemba.
Ionekane kila kinachoendelea.
Kokote Manga atakapoteremka, kokote atakapoteremka Manga, kokote atakaposhikia kwenye ardhi za Zanzibar, wazee wao wameshamaliza. Na hili nitarudia mara nyingi Chagamba, ingawa watu wengi hawawezi kunielewa kwa sababu ni hapa leo, lakini wakati mchezo unaendelea Nitakwambia ile faida niliyokuwa nazungumza ndio hii. Yes, tunajua Ahly ana kikosi bora. Ahly ana rekodi mzuri zaidi kwenye mashindano ya Afrika. Janti timu ya muda wote toka miaka 82 kuja huku juu, hakujawahi kutokea janti wa kuchukua muda wa Al Ahly miaka 6 7, bado anaendelea yeye kusimama kwamba ni janti wa Afrika. Tunamheshimu. Mchezo wetu ni mgumu sana, unahitaji nguvu ya viongozi, nguvu ya wachezaji na lakini nguvu ya mashabiki na wanachama wa Yanga Afrika, lakini inahitaji pia nguvu ya wazee wa mila na desturi kwenda kulifanikisha hili. Dua zifanyike nyingi, vitabu visomwe sana.
Yaani inaonekana kama mila na desturi ni muhimu.
Yes, wazee wangu wa Pemba, wa Unguja, kaeni sasa na vitabu vile ambavyo vinaonekana madukani, someni.
Sasa vile vitabu mbona vimeandikwa kwa lugha yao wale?
Utaelewa tu. Sasa hivi utanielewa sasa hapa. Yes, lakini pia Chagamba tutavuka inshallah.
Mwenyezi Mungu akipenda.
Mungu akipenda nitavuka. Mimi nishasema kama ikishindikana, yani wadau wangu wa Yanga wakishindwa kunisafirisha na mwenyewe mfuko wangu ukaa hautoshi, mimi Chagamba nitatembea, nitaenda na kupanda fiber pale nini hapa, nini hapa nini pale Mbweni hapa nini Mbweni pale.
Bagamoyo. Msasani.
Mbweni pale nitaenda kupanda hata pale bambana kuna fiber zile. Nitakwenda kupanda fiber hata za shilingi 10,000 15.
Tutapanda wote.
Nitakwenda hata fiber. Hii Chagamba mimi ni duo dai. Chagamba hii ni vita, sio mechi ya mpira miguu tena. Sisi tunakwenda kupigana vita na jeshi lilotuzidi kila kitu. Lazima tujitoe, lazima tuwe wazalendo katika hiyo siku. Kujitoa kwetu, wachezaji wanahitaji kucheza kama mchezo wa mwisho wa Champions League wa maisha yao. Mchezo wa kesho kutwa nusu.
Kama hawatocheza tena.
Kama hawatocheza tena. Mimi niko radhi kama tukimfunga Ahly mchezo wa mwisho wote tukifungwa, mimi niko radhi. Lakini Farao atakuwa afe Farao pale. Motivation ya kumua Farao tunaweza kwenda kuongoza hata likundi. Yaani kama tutampiga Farao pale, basi motivation itakatoka na pale na uhakika wa 70% Yanga anaweza kwenda kuongoza likundi. Kwa hiyo hatima ya Yanga ya kufuzu robo finali na kutawala katika kundi hili ipo kwenye mikono ya Farao.
Kabisa. Ni mchezo.
Lazima tuhakikishe tunakwenda kumpiga Farao. Wana Yanga ambao mko Afrika na nje ya Afrika, nipeni nguvu kijana wenu twende tukampige Farao. Nahitaji kwenda kukutana na wazee wa Zanzibar siku mbili kabla ya game. Wazee wangu wa Pemba wamenipiga simu, wameniambia kwamba wao wako mbali na uongozi wa Yanga, lakini wanahitaji wapewe nafasi nao wafanye chochote kwa ajili ya Yanga yao. Sikiliza lugha hizo za watu wazima.
Yaani wafanye chochote.
Wafanye chochote kwa ajili ya Yanga yao.
Hatari.
Hao ni watu ambao wakilala na waza Yanga, wakiamka na waza Yanga. Kwa hiyo ni watu ambao uongozi wa Yanga wajaribu kutafuta watu wapo wanahitaji pia kufanya kitu kwa ajili ya klabu yao, au wanitafute mimi nitaunganisha nao.
Au wakutafute wewe. Uwaunganishe nao.
Yes. Bahati nzuri na baadhi ya viongozi wa Yanga mahusiano nao, tutajaribu kuwatafuta ili kuangalia tunalijengaje hili, lakini tunawaambia wana Yanga waachane na mtu kuvaa kamba kiunoni. Tuna kazi ngumu ndani ya visiwa vya Zanzibar, hii ndio kazi ya kuzungumzia.
Kamba.
Hizo mila na desturi za watu kuvaa vitu kiunoni, kuvaa vitu shingoni, tusidili navyo sana, vitatuondoa kwenye hiki kitu tunachokihitaji.
Ngoja kwanza, kuna mtu akavaa kamba.
Nilisikia kuna baadhi ya mashabiki na wanachama wa Yanga wanazungumzia mtu fulani kuvaa kamba katika maeneo fulani. Hiyo tusende nayo hizo mila na desturi za watu. Tudili na National Ahly, hii ndio timu ambayo matumaini yetu ya robo finali yako hapa Chagamba. Tuachane na hizo habari.
Yaani kama kuna mtu akavaa kamba.
Sio umekuja kina Shishimba anavaa vikuku hapa, si tamaduni za kwao. Sasa si ndio nikwambia Chagamba siku ile.
Ya ndio. Kwa kuna mwingine kaongezeka.
Leo mimi nikishangaa senene, mwaya atashangaa uduvi.
Sawa sawa. Kwa nini unakula uduvi?
Umeelewa sijui? Kwa nini anakula uduvi?
Na wewe utamuuliza kwa nini unakula senene?
Kwa nini unakula senene? Kwa hiyo kinachofanyika ni kuacha kila mtu aende na bila na tamaduni zake, lakini tuangalie anafanya nini baada ya kuja kwenye pitch.
Adili na tamaduni yake.
Kwa hiyo tusidili sana na hii kitu, tudili na kuangalia tunatengenezaje mazingira ya kwenda kuhakikisha tunachukua point 3 kwa Farao Chagamba. Tunashika hata mapango ashikwe siku hiyo. Farao yeye atishwe kwenye nje ya uwanja. Sio mechi Chagamba mpira wa miguu.
Ngoja kwanza, yaani mumsikie mapanga kwanza, mumtishe.
Ikiwezekana, ingawa sio jambo zuri, lakini tunaweza tukaangalia mbinu yoyote ile.
Mwatishe kwanza.
Chagamba, FAR Rabat umepata alama moja, wameshika mpaka patasu kwa Farao. Ndio anaambulia alama moja. Leo mimi nikitaka kusema hapa tunakwenda kama mtu kishakimu tutasimamisha swala, unamfunga Farao, unamfunga Farao. Lazima twende katika pande mbili, pande moja iwe mpira, pande moja iwe mila tamaduni na figisu za football Afrika. Tukamalize nguvu zote siku hiyo.
Alafu mimi familia nahitaji nifike mapema zaidi hata hawa. Ndio, mimi nataka nifike hata hizi Jumatano.
Mbona kama unajipakulia minyama, eh?
Mimi nataka nifike Jumatano at least.
Uende ukaandae. Sasa wewe unaenda kuandaa kambi wewe Yanga Afrika.
Mimi sio kwenda kuandaa kambi. Mimi naenda kuandaa kambi ya Finest.
Hiyo finance kama familia of course, wewe kama manager unaweza kufanya hivi.
Mimi nataka nifike mapema kwanza.
Yes, na mimi nishasema kabisa wadau wangu Yanga Afrika, nataka nikalale sehemu ambayo nitaiangalia Zanzibar chini, lakini isiwe juu ya gorofa. Kwenye nyumba zinazojengwa kwenye vilima. Mwanangu JB wa Jumbi juu kutoka Zanzibar, sikiliza hiyo. Lakini Chagamba nina ujumbe mmoja wa mwananchi mmoja ambaye yuko katika, ni mtu ambaye anacheza zaidi Marekani, Uingereza, Canada.
Sawa.
Sikiliza habari hizo Chagamba, bado hatumii tumbu tena la boti huko.
Marekani, Canada, Uingereza.
Unafikiri anatumia usafiri gani huyo mtu?
Mwewe.
Amenipa ujumbe kwamba tunahitaji sasa kupitia wadau wa makawila walioko nje ambao ni wa Afrika, Kuunda group la wanayanga sababu tunataka pesa za wanachama wale tuokote Chagamba. Hatuzungumzii tu kila siku ushabiki. Yanga anahitaji pesa. Kama una nafasi ya kuunganisha watu, Yanga kapata mafanikio, kapata pesa, basi pia tunaweza kuwakumbusha mashabiki na wanachama ambao sio wanachama, lakini pia hata kama ni mwanachama wa Yanga unapatikana nje ya bara la Afrika, hili group linakuhusu na ni kitu kizuri sana kwako. Tunataka tuunde umoja wetu wa Young Africans kwa watu walioko nje. Hili jambo nimelibeba mimi mgongoni. Nimemtafuta mwana Yanga ambaye yuko kule, yeye afanye kazi ya kuunganisha wana Yanga ambao wako nje ya bara la Afrika, waende wakatengeneze grupu ambalo litakuwa linasaidia Yanga kama klabu, wadau wa kuzungumza mpira, lakini sisi wenyewe kama wanadamu katika kusaidiana mambo mawili matatu ya kijamii ambayo tunaamini kila mmoja wetu yanaweza kumfikia. Huo ni ujumbe.
Ngoja, kwa hiyo grupu linahitaji watu wa namna gani?
Hilo grupu linahitaji ya wanayanga wote ambao wanapatikana nje ya bara la Afrika, ambao tunaamini kama kuna matawi ya nje ya bara la Afrika ya Yanga yazidi hata matano. Kwa hiyo tunahitaji sasa kupata matawi mengine ya Yanga Afrika ambao watapatikana labda wanachama wake watakuwa wanatokea Marekani, labda Dubai, na kwa sababu hizo sehemu wanaweza kuwepo wana Yanga, lakini kupata watu 100 na wa sehemu moja ya kuunda group, kuunda tawi la Yanga inaweza kuwa ni gumu. Hili tawi tunahitaji kulitengeneza ndani ya mtandao. Dunia sasa hivi ni mtandao.
Na linahitaji watu wangapi?
Na linahitaji watu zaidi ya 300.
Zaidi ya 300.
Kwa hiyo yoyote atakayekuwa na nafasi, tutataja namba za mawasiliano za admin wa grupu hili ambao pia anapatikana kupitia duniani kwenye simu.
Tutaziweka pia kwenye screen.
Tutaziweka kwenye screen ili tuwasaidie wanayanga wote ambao wanaishi nje ya bara la Afrika. Sasa hapa nazungumza na watu wa Dubai, watu wa Uingereza, kina Brother Elki, kina Raja, kina Jerome kutoka USA, watu kibao, watu wengi, kina Mchungaji Kapela, kina Bajuni, kina Brother Cantona. Ili sasa hili ndio jambo lao sasa. Na mimi kama mwanayanga wamenichagua kama mdau wao niendelee kulipush hili jambo, sababu na mimi ni mwanafamilia Chagamba, mwanafamilia kwenye msafara mamba lazima kenge naye awepo.
Kwa hiyo kenge.
Na mimi nitakuwepo. Mbona mfano hiyo Chagamba?
Sasa umesema kwenye
Kwenye udogo le, si tunafanana fanana tu.
ndo kenge
Kula maisha na nini, lakini mamba atabaki kwa mamba.
na ufanano ufanano.
Wakati mwingine na siku moja upata mchemsho, unajiona kama sasa tunaondoka tunasubiri kufa.
Kwa hiyo kenge kwenye group.
Tuache huko bana.
Sawa sawa.
Mbona kama unatafutia vitu?
Namba ya huyo mtu ambaye unataka watu wajiunge kwako.
Sasa wewe utaamua tuitaje au tu namba ipo hapa.
Itaje, alafu tutaweka kwenye kioo, tutaweka na kwenye description pale.
Yes, maana Yanga yote kwenye nini?
Kwenye description pale.
Sasa hii taje, mimi kutaja plus plus sijazoea, watu wanazoea, watu wanaongea Kiingereza Chagamba. Namba usitaje Kiswahili sasa. Ndio maana nimekupa wewe. Ukitaja Kiswahili hao unajua atakuwa kuelewi, wengine unajua Kiingereza chao cha.
Lazima kwa sababu kama ni shabiki wa Yanga inakuwaje uongee Kiswahili?
Kwani kuna shabiki wa Manchester hapa Kiingereza anajua? Wewe sina wewe. Shabiki wa Tanzania hapa. Msalamu anapenda Manchester, anajua Kiingereza anajua.
Mimi nataja jumlisha 1 5 1 5 5 2 5 1 2 5 3.
Hebu irudie, mbona umekosea?
Jumlisha 151 552 512 53.
Sawa. Sawa. Sawa.
Nitaiandika kwenye screen hapo ione.
Hiyo ukiweka pale kwenye WhatsApp itakuja hapa imeandikwa Karo Pro. Itakuja hilo jina. Bwana Yanga.
Yaani ngoja wa Makonde kujielezea unakuja kidogo kama mtihani. Iko hivi. Hilo kundi ni la wanayanga ambao wanapatikana nje ya Afrika. Kwa kama ni mwanayanga yoyote unayepatikana nje ya Afrika, unahitajika ndani ya hilo kundi linaloanzishwa kwa ajili ya wanayanga hao wanaopatikana nje ya Afrika. Na nambari ya mawasiliano ya kuwasiliana na admini ambaye anatakiwa akuadi ama kuongeze ndani ya hilo kundi ndio huyo tuliyemtaja hapo, na tutamweka pia kwenye description hapo chini, lakini pia tutamweka kwenye kioo umuone hapo. Makonde kujielezea mtihani.
Kasi. Sisi tunakimbiaga mabibo, tunacha kusoma wengi. Asili yetu. Tunakimbiaga kwenda kuokota korosho. Ona ndio unaficha nini Chagamba? Na wadau wangu Yanga Afrika, bado kijana wenu sijapata ganda. Usificha, unaficha nini Chagamba? Wewe chila yako Chagamba kila siku.
Sasa shida yako unatumia Kiingereza ama Kiswahili ambacho watu wakiganda ni nini? Sogea.
Passport sina bado.
Sasa si useme passport.
Nipo kwenye mchakato lakini bado sijafanikiwa. Kwa hiyo inaweza ikawa mwana Yanga yupo. Mchango huu unaweza kuna mwana Yanga yuko immigration akaenda akaniongoza, bwana Makawila, pita hapa, pita hapa.
Waambie watu kwamba hauhitaji mchango wa pesa kwenye hilo.
Sio tu hapo kusikia.
Unahitaji mchango wa kuelekezwa.
Yaani wewe ukinielekeza bwana pita hapa, pita hapa, kwa sababu gharama za passport zinafahamika, serikali imeweka wazi, lakini zile njia nazo unaweza kushangaa na kwenda pale kopi ya cheti cha kuzaliwa cha NIDA hauna, hujui.
Umeiacha nyumbani.
Kwa hiyo anaweza akatoka mwananchi kana bana, sikiliza bana Makawila, mimi nitakushika mkono, pita hapa, pita hiki na hiki na hiki.
Unahitajika uwe na hii na hii na hii.
Kwa hiyo huo ni msaada mkubwa sana ambao njia ya Lakini yote kwa yote tunahitaji kwenda Zanzibar.
Anahitaji yaani maelekezo.
Tunahitaji kwenda kupambana na Didubasha kubwa ndani ya Afrika.
Ndio.
Farao ndo ameshikilia hatima ya Yanga Afrika kuelekea robo finali msimu huu. Kazi yetu ni ngumu. Shukrani ya nini unatoa shukrani?
Sawa, sawa, endelea.
Kazi yetu ni ngumu, inahitaji uvumilivu, inahitaji upambanaji na kujitoa kwenye kila mtu katika nafasi yake, ili baadaye tusije tukatafuta mtu mmoja wa kumlaumu wakati tayari viongozi na baadhi ya wadau kama sisi mashabiki wa Yanga tunatangaza vita hii kwa wana Yanga wote. Tukishindwa kumfunga National Ahly tukapoteza mchezo huo, itakuwa ni Yanga Africa yote imepoteza. Hakuta kuna mtu atakula mtu akutakiwa kulaumiwa wala hatakiwi kutengwa mtu.
Hautotengwa kwenye kupoteza.
Na tukishinda mchezo huo basi wana Yanga wote tunakuwa tumeshinda, na ndo dua letu. Taka tukampige Farao, tuachane na hesabu za tukiwaki, twende kwenye hesabu zetu za kila mmoja avune alama tatu kwenye mechi zake za nyumbani.
Ashinde mechi zake.
Yote kwa yote nasema wanafamilia, asanteni sana.
Unaondoka.
Nimepokea simu nyingi, watu wakuniuliza kuhusu safari ya Zanzibar, na hii ndo faida namba moja ambayo naipata mimi kwa wadau wangu, au naweza kujivunia hilo. Yes, wadau wetu tunawapa madini, lakini na wao pia linapokuja jambo la kuhitaji chochote kutoka kwao hawajakaa nyuma. Na wao pia wakiwa na chochote waje Finest kama familia, tutaendelea kuwasaidia na kuwapush kwenye kile jambo ambalo watakuwa nalo, kwa sababu kila mwanadamu duniani ameumbwa kutegemeana na mwenzie. Lakini nataka watu 500 waende wakasubscribe Finest Online kabla mechi ya Yanga na Ahly. Wewe waongezeke watu 500, nataka watu 500. Kwa hiyo mimi nikipata 500 Makawila, 500 Miraji na 500 Masatu, tunakuwa tunabuku jero pale. Tunaendelea, familia nayo itakuwa ikue Chagamba. Tufanye biashara kama ya Wahindi.
Ndio.
Ndio maana kila siku anaendelea kulipa renti bila kuyumba. Kila siku biashara nayo na grow. Lakini tusende kama mimi Makawila Mswahili, biashara yangu ile ile, majukumu yanaongezeka, matokeo yake unasonya dunia.
Sio Mswahili tu Makonde.
Na ni Mswahili afu Makonde.
Sio Mswahili tu Makonde.
Kwa hiyo kazi yangu ni ile, majukumu yanaongezeka, kila siku unasonya dunia, kuona dunia ni chungwa pana. Lakini wadau sijagusa. Chagamba nataka kunisaulisha.
Mimi nataka tumalize kumbe.
Brother Nasri kutoka Durban, South Africa.
Ndio.
Mchungaji Kapela Joshua kutoka USA, lakini mwanangu Ahmed kutoka Arizona. Mwanangu wa Tanga, Singida, Mbeya, Shinyanga, Tabora, Bukoba, Sumbawanga, usinichokoze Chagamba. Zanzibar kinaidi Kilio, Siaka Meni, lakini mwanangu Mbaruku tunakuja Zanzibar kwa uwezo wa Mungu inshallah takanyaga visiwani. Lakini siye kamsahau mwanangu King Raja ambaye sasa hivi yuko maeneo Mwanza, lakini ni jitu la USA limekuja kutembelea familia kidogo Chagamba. Utajua na ujumbe kiasi gani? Hizi ndala wanasifia ndala hizi. Mikwaju iko njiani safika Mwanza Rock City hapo muda wote nadondoka hapana. Sio na kibasi na kuipokea airport. Shout out sana wadau wangu, lakini my brother Eric kutoka Uingereza, ujumbe wako nimepokea. Zanzibar tunahitaji kufika na Yanga, tuende tukapushi timu yetu kwa niaba ya wana Yanga wote ambao wako nje ya bara la Afrika. Namba itawekwa hapo chini, twende tukavamia kwenye group, tutengeneze umoja wetu, tuangalie kama vile wahenga wanavyosema umoja ni nguvu, utengano ni tunaondoka kama Murtaza Mangungu.
Dhaifu.
Tutavuna alama 9 na magoli 14, tutakwenda robo finali kwa hesabu za Kiswahili, lakini hesabu za kimpira Simba kwenda robo finali ni sawa sawa na kujenga gorofa 100 kwa kupeleka vifaa na miguu na sio kifaa kingine chochote cha kitaalamu na teknolojia.
Shukrani sana kwa kutufuatilia.